Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa Waislamu, katika darasa zetu tafsiri, kama tulivyokuwa tumeahidiana katika masiku ya mwanzo kwamba kila Jumatatu na kila siku ya Jumatano itakuwa twaelezana mawili matatu ambayo kwamba yanafungamana na Al-Qur'anul Karim, na tukaanza kutokea Suratul Nas, Suratul Falaq, tukaja kwenye Suratul Ikhlas, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuko katika Suratul Lahab. Sura ikisoma bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha nabiyyuna al-wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa lahu min ash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Ndugu zangu, Suratul Lahab ina majina tofauti tofauti. Twaisoma kwenye Qur'ani kila wakati, twaiona katika misahafu na juzuu zetu kila wakati, ikiitwa kuwa ni Suratul Lahab, pia ikiitwa ni Suratu Tabbat, ikiitwa ni Suratul Masad, ikiitwa ni Suratu Abi Lahab. Haya yote ni katika majina ambayo kwamba yaitwa sura hii. Tuambiwa ya kwamba sura hii ni miongoni mwa zile sura ambazo kwamba lam yudhkar fiha lafdhul jalala, ni sura ambazo kwamba ndani yake hakuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko baadhi ya sura ambazo ndani hakuna jina la Mwenyezi Mungu. Ukisoma Tabbat yada mpaka mwisho wa sura, ndani yake hutoona temshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitajwa. Sura hii ni sura imemteremkia Abu Lahab. Abu Lahab jina lake akiitwa ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, ammu nabi. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, huyu bwana ni ammi yake Mtume tu, lakini akateremkiwa na hii sura kuzipata laana. Wa mraatuhu, mkewe Ummu Jamil, tuambiwa ya kwamba kanu min ashaddi nnasi adawa, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa na uadui mkubwa sana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa idhaan, na maudhi. Yani kama kuna watu ambao walikimuudhi Mtume, kama kuna watu ambao kwamba walikimfanyia uadui Mtume, basi Abu Lahab na mkewe Ummu Jamil walikiongoza katika uadui kwa Mtume na walikiongoza katika kumuudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa watu wawili yani walishirikiana mtu na mkewe katika kumuudhi Mtume, mpaka laana zilipokuja hazikumwata mke wala mume, alilaanika mume na akalaanika na mke. Sura hii ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuambiwa fasda bima tu'mar, tangaza sasa, pasua.
Kile ulichokuamrishwa. Mtume amefanya da'wa kisiri, akiita mtu mmoja mmoja, akiita watu wawili wawili, kisha baada ya muda Qur'ani ikaja ikamwambia fasda bima tu'mar, tangaza sasa kila mmoja. Kwingine akaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, waedhee jamaa zako wa karibu, waedhee, kwa sababu jambo zuri siku zote kama unalo linufaishe kwanza wale jamaa zako wa karibu, kisha manufaa yale ndiyo yaenee kwa watu wengine. Na ikiwa ni kuepushia watu madhara, basi waepushie wale jamaa zako wa karibu kwanza madhara kabla ya kwenda kuepushia watu wengine. Kama ambapo kwamba ikiwa ni kheri, kheri zile zianze kwa jamaa zako, kisha ndiyo ziende kwa wengine. Kwa hiyo Qur'ani ikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, fasda' bima tu'mar, tangaza, wa andhir ashirataka alaqrabina, aedhea jamaa zako wale wa karibu. Tuambie hii sura suratun makia, ni sura ya Makka, ayatuha khamsa, aya zake suratul Masad ni aya 5. Kisha ni sura ya 111 katika utaratibu wa kupangiliwa katika msahafu. Ina vilma 29. Ukihesabu vile vilma kama namna tulivyokuwa tueleza katika suratul Nas na suratul Falaq, ukihesabu vilma vya suratul Masad ama suratul Lahab, ukihesabu vile vilma tabbat yada abi lahabin, utavipata ni vilma 29 tangu mwanzo mpaka mwisho. Herufi zake ni herufi 81. Yaani ukianza kuhesabu ile tabbat t b t namna hiyo mpaka mwisho wa sura utazipata zile herufi ni herufi 81. Hii sura kwa ufupi maelezo yake. Sura hii ni ndugu zangu iliteremka. Sababu ya kuteremka hii ni sura ndugu zangu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, tuambiwa kwamba mtumi kharaja ila al-Batha, alitoka kafika sehemu yaitwa Batha, sehemu. Fasaida ila aljabal, akapanda katika jabali. Fanada, kisha akatia sauti akanadi, ya sabaha, enyi mliopambaukiwa na asubuhi. Akasema fajtamaat ilayhi Quraish, aliponadi sauti hii Makureishi wakamkusanyikia pale mahali alipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakaja wote. Faqala, Mtume akawaambia Makureishi, araaitum, mwaonaje nyinyi, in haddathtukum, endapo nitawapa habari, anna aladuwa musabbihukum, kwamba adui amewapambaukia nyinyi hii asubuhi, au mumasikun au mumasikum, am amewachelea na jua, manake amewajilia wakati wa jioni. Mkiwapa hii habari, akuntum tusaddiqunani, je, mutanisadikisha kiwapa habari kama hii? Qalu, Makureishi wakamjibu wakamwambia, naam, ndiyo tutakusadikisha, kwa sababu tangu mtume hajapewa utumi ilikuwa akisifika katika mji wa Makka kwamba yeye ni mkweli na ni mwaminifu, as-sadiqul amin, mtume ni mkweli na ni mwaminifu. Kwa hiyo tangu hapo ilikuwa Makureishi wamtambua sifa yake mtume alayhi salatu wassalam kwamba ni mtu mkweli na ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo mtume alipokuja kuambia endapo nitawapa habari kuhusiana na jambo fulani, je, mtanisadikisha? Makureishi wakasema naam, tutakusadikisha kwa sababu tangu mwanzo sisi tutakusadikisha usemayo. Qala, mtume alipowaambia hili na walipojibu hivi akawaambia, fa inni nadhirun lakum, mimi ni mkhofishaji kwenu. Atangaza utume paruanje kwa lugha ya leo, yo utangaza utume wake mtume alayhi salatu wassalam waziwazi. Fa inni nadhirun lakum, mimi ni mkhofishaji kwenu. Baina yaday adhabin shadid, na wahofisha na adhabu kali, na wahofisha na adhabu mzito. Alipoyasema haya, faqala Abu Lahab, Abu Lahab alikuwa katika waliohudhuria, akasema alihadha jamaatana, yani Muhammad, hili ndilo limekufanya utukusanye hapa utuambie hayo? Yani utuite kwanza utupime akili kwamba lau mtawaambia jambo fulani mtaniamini, ujibiwe kwamba utaaminiwa, Kisha utuambie kwamba wewe ni mkhofishaji. Yani hilo ndo lilokufanya kwamba utukusanye hapa. Tabban laka ya Muhammad, mwana kuangamia Muhammad. Abu Lahabi akamlaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia mwana kuangamia, maanake nakuombea maangamivu, nakutakia kuangamia wewe. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu baada ya neno lile akaiteremsha hii sura, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab na ameangamia yeye mzima. Aloangamia si Mtume, bali aloangamia nani? Abu Lahab. Kisha hakuwatwa yeye, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfalia chochote mali yake na alichokituma. Mbali na kuangamia yeye, mbali na kwamba mali zake hazitomnufaisha, wa mraatuhu, na mkewe pia, hamalat alhatab. Kwa hiyo aliangamizwa na akapata laana Abu Lahab, na akaangamizwa na akapata laana na mkewe Ummu Jamil. Kwa hiyo baada ya kumwambia Mtume tabban lak, maangamivu ni kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maangamivu yale akayaregesha kwa Abi Lahab kwa sura tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ndugu zangu, sura hii iliteremka Abu Lahab alikaa miaka 10 mpaka kufa kwake, aisikia kila siku sura ya somo hizo ni laana zangu nalaniwa mimi, lakini imani haikumwingia kwa sababu lau Abu Lahab angekuja akaamini mbele ya Mtume ingelikuwa Qur'ani labda ina urongo, lakini Qur'ani kwa kuwa ni ukweli na ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kila lilokuwa ndani tunalotoa habari litathubutu. Abu Lahab hakuwahi kusilimu, na iliteremka Suratul Lahab akakaa miaka 10 ndio mpaka kufa kwake, lakini hakuwahi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, hakusema neno kama hayo. Bali imekuja katika riwaya, yani mapokezi mengine ya kwamba saida jabal as-Safa, Mtume sallam alipanda katika jabal as-Safa, faja'ala yunadi, akawa yuanadi, yabna Fihr, enyi kizazi cha Fihr, yabna Adi, enyi kizazi cha Adi, yani akawa yuwaita Makureishi kwa matumbo yao, bani fulani, bani fulani, enyi bani fulani, yuwaita kwa matumbo yao, kwa ukoo zao zile. Faqala, Mtume akawaambia, araaitum law akhbartukum, mwaonaje lau nitawapa habari nyinyi, anna khailan bilwadi, kwamba kuna msafara katika kawanda fulani, turidu an taghira alaikum, msafara huu watakuwashambulia nyinyi, an tughira alaikum, akuntum musaddiqiya, je, mtanisadikisha nikiwaambia kwamba kuna msafara sehemu fulani, msafara huu watakuja kuwashambulia nyinyi, mtaniamini? Qalu, wakasema naam, ndiyo tutakuamini. Ma jarrabna alaika illa sidqa, hatujazoea kwako ila ni ukweli. Kwa hiyo Makureishi walikuwa wajua mtume ni mkweli, kwa hata kama alisema ni ukweli. Mtume akawaambia yale maneno ya mwanzo, fa inni nadhirun lakum, mimi ni mkhofishaji kwenu, mimi ni mtume kwenu nawahofisha, mwafahamu niamini, mpige shahada, muamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ndiye mtume wake. Mtume sallallahu baada ya kusema maneno haya, Abu Lahab akamwambia lile neno tabban laka ya Muhammad, mwana kuangamia ay Muhammad. Sura ikashuka tabbat yada abi lahab wa tabba mpaka mwisho wake. Abu Lahab na mkewe Ummu Jamil walikuwa na uadui mkubwa sana na Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini sisi Waislamu na yoyote mwingineo afaa atambue ya kwamba unapompiga vita mtu mwema, walii wa Mwenyezi Mungu, mcha Mungu, mwanachuoni, mitume ambao kwamba wako katika daraja za juu kutuliko sote ulimwenguni, ukiwapiga vita watu wale, basi utaangamia na utapata madhara makubwa katika maisha yako. Madhara yale yaweza yakaingia kwako mpaka kwa kizazi chako, yaani ukaja ukaoa ama ukaolewa, madhara yale yakawa bado yadhuru kizazi chako, kwa sababu uliwahi kuwatukana watu wema, uliwahi kuwalaani watu wazuri, watu wacha Mungu na mitumi, madhara yale yakapata. Kama namna madhara yalivyompata Abu Lahab, akazipata laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumlaani mtume wake alayhi salatu wassalam. Tuambiwe huyu Ummu Jamil mkewe, kanat tahmilu shauka fi tariq, alikuwa kazi yake Ummu Jamil, kazi yake ni kutoa miba.
Tafuta miti yenye miba, akakusanya miba yake, watadhauhu fi tariqi nabii, huenda akaeka ile miba katika ndia ya mtume atakayopita. Ili lengo nini? Mtume akipita pale miba imdunge kwenye miguu. Lakini kwa kuwa mtume ni mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa miujiza yake ilikuwa akipita kwenye zile ndia ambazo miba imewekwa, ile miba huondoka yenyewe, mtume akapita alayhi salatu wassalam. Kila siku yeye una kazi, tafuta miba mahali, akaja akaimwaga kwenye zile ndia. Mtume akipita, miba ya mheshimu mtume yajitenga yenyewe, haimdungi. Mtume yapita yuenda zake na safari zake. Laana zikamshukia huyu mama kwa sababu ya kumkera na kumuudhi mtume alayhi salatu wassalam. Bali Ummu Jamil alikuwa na ulimi mchafu kwa mtume, ilikuwa hazungumzi na mtume kwa lugha mzuri. Alikuja kwa mtume siku moja akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, ma ara shaytanak, yule shaytani wako akujiao akikupa wahi, yani amuita Jibrili shaytani. Wewe ukasema kwamba umeletewa wahi, hatumuoni. Manake mtume alikaa kipindi kirefu hajateremkiwa na wahi, muda alikaa ikaa hateremkiwi na wahi, haletei wahi, Jibrili hamjilii. Sasa Ummu Jamil mke wa Abu Lahab akamfuata akamwambia, ya Muhammad, ma ara shaytanak, simuoni yule shaytani wako, hatumsikii. Qad tarakak, amekutenga, amekutupa, amekuata peke yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno, wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Wadduha, na hapa na wakati wa adhuha. Wakati wa dhuha ni wakati wa asubuhi, ule jua kunyanyuka. Wallayli idha saja, pia na hapa na usiku wakati unapotanda au kuondoka. Kisha ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakuaga, hajakutenga Mola wako wala hajakutukia. Yale maneno ya Ummu Jamil anamwambia kwamba wewe umetengwa na umetupwa na wale wanaokujilia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia mtume maneno kwamba hujatengwa wewe wala hujatukiwa. Mawazo yake Ummu Jamil na uchafu wa maneno yake na ulimi wake. Kwa nini Abu Lahab na mkewe Ummu Jamil alikuwa na uadui na chuki na mtume? Kwa sababu siku zote nataka mjue hichi kipimo ndugu zangu, kwamba anayekupenda hakosi sababu ya kukupendea. Yaani ikiwa kuna mtu yukupenda huwa ana kitu fulani, ana sababu iliyompelekea kupende wewe. Na pia vile vile anayekutukia huwa ana ila fulani amekuona nayo. Tuelewana? Akupendaye huwa ana sababu amekupenda kwa sababu gani, na akutukiao pia naye huwa ana ila, huwa bwana amemtukia kwa sababu ya kitu fulani. Hichi ndio kipimo. Lakini kuna watu watakupenda bila sababu yoyote, wakupenda tu, na kuna mtu atakutukia bila sababu yoyote, yakutukia tu. Wako watu hao wengi ambao kwamba wapendana kwa sababu, na wengi watukia nao watukiana kwa sababu ya illa. Lakini kuna ambao kwamba humpenda mtu bila sababu yoyote. Ukiuliza mbona unampenda yule, mbona nampenda tu, hakuna sababu, nampenda tu. Na kuna mtu atakutukia si kwamba ana sababu ya kutukia, basi tu yeye mwenyewe akutukia. Sasa Abu Lahabi na mkewe Ummu Jamil, sababu ya uadui wao kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwanza, Abu Lahabi ni mtu alikuwa yuaitafuta sana dunia na kusanya mali sana, akamtukia Mtume kwa sababu kama hizo za kifamilia. Bali twapokewa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaozesha mabinti zake wawili, watoto wawili wa Abu Lahab kabla ya Uislamu, yani kabla Mtume hajateremshiwa wahi, nyuma Mtume alimuozesha watoto wa Abi Lahab. Sayyida Ruqayya, katika watoto wa Mtume kuna Ruqayya, alimuozesha Utba, na Ummu Kulthum akamuozesha Abi Utaiba. Hawa ni watoto wawili wa Abu Lahab, waliwaoa mabinti wawili wa Mtume alayhi salatu wassalam. Tuambiwa falamma jaa alwahyu, wahyi ulipoteremka tu kwamba sasa mtume ni mtume na watu wafaa kumwamini, Abu Lahabi kwa chuki zake kwa Mtume alayhi salatu wassalam akawaamrisha watoto wake wawili wawape talaka mabinti za Mtume alayhi salatu wassalam. Ile chuki namna ilivyokuwa. Amara ibnaihima bitalaqi bintayi nabii sallallahu alayhi wasallam, akawaamrisha vijana wake wawili wawataliki watoto wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kwa uadui aliokuwa nao ndio zikateremka hizi aya mpaka leo tuzisoma. Yaani wewe ukiingia kwenye mswala waswali baada wala dhalin amin, ukaanza bismillahir rahmanir rahim tabbat yada abi lahabin wa tabba, ujue wa mlani Abu Lahab. Kwa hiyo Abu Lahab atalaniwa ila qiyami saa, mpaka kisimame qiyama, yeye walaniwa kila siku. Tuko karne ya 14 tangu Qur'ani kuteremka nyuma huko mpaka kesho Abu Lahab yalaniwa tu. Kwa sababu gani? Ya kumpiga vita Mtume alayhi salatu wassalam. Usimpige vita mtu mwema, usimpige vita mtu ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijaribu kumpiga vita mtu sampuli hiyo. Usimpige vita mwanachuoni mwenye kuitumikia dini, mwenye kuutumikia Uislamu, usimpige vita, kwa sababu utapata jambo ambalo kwamba litakudhuru wewe mpaka kizazi chako kitadhurika. Abu Lahab amedhurika yeye, amedhurika na mkewe, bali angalia kubwa zaidi, Abu Lahabi amekuja akapata maradhi, tuambiwa mata bimaradhi la adasa, alikufa na maradhi ya adasa. Adasa tuambiwa ni maradhi ya mtu kutoka vijipu, mwili mzima ana vijipu, vijipu vile havipoi na vya kuuma. Na tuambiwa maradhi kama hayo ni wachache ambao kwamba husevu na kifo, lakini wengi wao wakipata maradhi yao hufa. Kisha kwa wakati huo maradhi yao ilikuwa hakuna muuguzi, yaani ukipata maradhi yao wako peke yako. Watu namna walivyokuwa wanayoogopa, kama sura mwanzo mwanzo ukimwi ukiingia, ilikuwa inashikwa na ukimwi, kila mmoja ni adui yake, kila mmoja umfanya uadui, manake kitana chake ndani ya nyumba hakitoshikwa, chakula chake kikiliwa watu hawatokimaliza, akishika mafuta ya uto kupikia watu hayatoyataka. Yani walikuwa watu wana ule uoga uoga, si kama sahihi. Angalau kuna hizi ARV, mtu angalau atakula ataonekana amewandawanda nje ya mwili, ukaona mtu ankondo ukasema huyu ni mgonjwa, alionona, kumbe yule alionona ndo mgonjwa, yule alokonda ni mzima, hana neno. Kwa sababu siku tupima namna hiyo, sio? Ukiona mtu anatia mwili vizuri amewandawanda pasho vishavu, tunajua huyu ni mzima, kumbe ndo ana ugonjwa huyo. Kwenda ukaoa au ukaolewa ukafa. Kwaona mtu mwenyewe amekonda hana mwili, kumbe ndo mwili wake yuko hivyo, ni mzima hana neno. Sasa Abu Lahab alikufa na maradhi ya adasa, maradhi ya majeraha ambayo kwamba yalikuwa mwilini yako tele, watoto wake wakamkimbia. Tuambiwa katika ile maradhi yake, nafara anhu waladuhu, watoto wake walimkimbia wakamwacha peke yake. Watoto wake wa abnau ashirati, hata watoto wa kizazi chake, watoto wa familia pia hawakuwa muangalia haswa, walimwacha peke yake Abu Lahab. Akafa na maradhi ya kuambukiza, maradhi mabaya sana, mwili mzima umeingia majeraha, mwili mzima una vijipu, mwili mzima umejaa matatizo. Ikawa hata mtoto wake kumuuguza angalau aje akae, baba kunywa maji, baba fanya hivi, ikawa haiwezekani. Watoto na familia wakamkimbia, khaufan min adwa la adasa, kwa kuchelea uadui wa maradhi hayo ya adasa. Falam yuwaruhu fi turabi au falam yuwaruhu fi alqabri, huyu bwana hata kuzikwa pia ambao hakuzikwa. Watu wamekuja kujua kufa kwake baada ya siku tatu, aonekana mahali. Alifanywaje? Watu walifanya kumtupia mawe, ile maiti yake mahali iko, watu walifanya kumtupia mawe mpaka yale mawe yakamfinika, ndo kaburi lake. Kilichomfikisha hapo nini? Kutaka kumpiga vita, kutaka kumlaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alikufa na maradhi mabaya, kisha hata kuzikwa pia watu hawakumzika, alilemezwa kwenye ukuta, alipolemezwa hapo jamaa kama kadhafuhu bilhijara, ikawa wanamtupia kwa mawe, wakamtupia mawe mpaka ile mawe yakamfinika, ndio ikawa ndo kaburi lake ile, wakatwa hapo tokenda zao. Suratul Lahab, ndugu zangu, ina maelezo machache kama namna tulivyoyashiria. Ni miongoni mwa zile sura fupi fupi, tunda mbele kila siku, lakini sura hii inatupa mafunzo ya kwamba tuweni na heshima na Wanazuoni, tuwe na heshima na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Musikubali wala musiwe tayari kumsikiza mtu ambaye kwamba yuamkosea adabu mtume sallallahu alayhi wasallam. Siwe tayari kumsikiza mtume. Sijui kiona mtu yuanza kumkosea adabu mtume, usikae hapo, ondoka. Ishi na mtu ambaye kwamba atakufunza namna ya kumheshimu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu bila yeye tusingekuwa msikitini hapa leo twaswali na twaambizana haya, lakini kwa mafunzo yake, kwa dua zake kwetu, kwa kutupenda sisi, ndio leo angalau na sisi tumekaa hapa twafundishana haya. Hii Tabbat Yada ni sura tumepokea kwa nani? Kwake Mtume alayhi salatu wassalam. Ameteremshiwa yeye, akawaambia masahaba, masahaba wakawafundisha tabiina, tabi'i tabiina, ikaenda mpaka ikatufikia na sisi. Lakini asili yatoka wapi? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tumheshimuni Mtume, tumpendeni Mtume na tuwe tayari kufanya kazi na wale ambao kwamba wanafanya kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.